Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nasiha yangu kwa nafsi yangu kwanza na kwa nyinyi ndugu zangu Waislamu katika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nasiha ya pili ni kwamba tupate kujua kwamba Mola uliokuwa ukimwabudu ndani ya Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote, na kama vile Ramadhani ni makhluk, ni kiumbe kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila viumbe ni thania, vinakwisha. Ramadhani imekwisha na itarudi, lakini yule Mola wa Ramadhani abadan yuko hai daiman la yamut. Mwenyezi Mungu alikuwa ukimwabudu katika Ramadhani ndiye Mungu wa kila miezi, na kama alivyosema mwenye kusema, man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhan kad intaha, yoyote ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani basi apate kujua kwamba Ramadhani imeshakwisha. Kama huyo ndo Mola wako, jua kwamba Mola wako ameshaondoka. Lakini kama kweli wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeko hai, basi daiman Allah subhanahu wa ta'ala yamut. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuabudiwa mpaka utakapoingia ndani ya kaburi. Kwa yale ambayo ukiyafanya katika ibada katika mwezi wa Ramadhani, endelea nayo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudini Mola wenu mpaka iwaijie yaqin. Yaqin kama anavyosema Ibn Kathir ni almaut, yani wewe inatakana ama inakupasa wewe kuishi katika maumbile ambaye alikuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada. Allah anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba wanadamu na majini, yani taklifu ya wanadamu na majini ila ni ibada, na ibada inakupasa wewe kumwabudu maadamu upo hai, maadamu roho yako ipo katika mwili wako. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu mola wako mpaka umauti kufikie. Sali mpaka ufe, funga mpaka ufe, soma Qur'ani mpaka ufe, toa sadaka, amrisha mema, yote mazuri yafanye mpaka pumzi yako itakaposimama. Kuwa mwenye kumwabudu mola wa Ramadhani, lakini sio mwezi wa Ramadhani.
أحلى القول.